Leo ndio sherehe, leo wananchi wana sherehe zao, kilele cha wiki ya mwananchi kama ambavyo tuna fahamu, tamasha au ni siku ambayo waliitenga mahususi kabisa kwa ajili ya kuweza kutambulisha wachezaji wao wapya, lakini pia kwa ajili ya kuweza kuainisha malengo ya msimu mpya, licha ya kwamba msimu bado haujaanza, ila hayo ni baadhi ya yale ambayo huwa yanafanyika kwenye kilele cha wiki ya mwananchi. Kuna wasiwasi umetanda sasa kuelekea siku hii ya leo. Unafahamu pia huwa kuna mchezo wa kirafiki, mchezo mahususi kabisa kwa ajili ya kuweza kutesti mitambo au kwa ajili ya kuweza kuangalia je, timu iliyosajiliwa ipo tayari kwa ajili ya mashindano au liko vipi? Vipi? Hayo yote huwa yanafanyika siku kama ya leo kwenye kilele cha wiki ya mwananchi, na taarifa zilizopo ni kwamba wapo baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanatajwa kuweza kukosekana, ila na taarifa za kuwahusu wachezaji hao waliokuwa wanatajwa na uongozi umefikia wapi? Je, watakuwepo au hawatakuwepo? Tutarajia kuweza kuwashuhudia watu wengine wakifanya kutestiwa pale au wakicheza. Karibu sana kwa kusubscribe, utakuwa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kushare na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako, na mimi nipo tayari kuweza kukujuza au kuweza kukufahamisha. Wiki ya Mwananchi, sherehe zao kama ilivyo kawaida na utaratibu ambao wameuweka kila mwaka kwa ajili ya kuweza kufanya yale ambayo yanatakiwa kuweza kufanyika pia kuelekea kwenye msimu mpya. Sasa kutakuwa kuna mchezo test kati ya Yanga dhidi yao na Zanaco, na kuelekea kwenye mchezo wenyewe au kwenye sikukuu hizi, kwa sababu sikukuu zinasindikizwa na mchezo, yani kama sherehe ikose chakula hivi. Kwa hiyo chakula ndio hicho, yani chakula baada ya mambo yote tunaenda kwenye chakula ili yani kwa maana kwamba tunaenda kwenye mchezo kushuhudia sasa, je, waliosajiliwa kweli wanaweza kuweza kupambania timu. Sasa uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umesema kuwa utawaita wachezaji wote wa timu hiyo ambao wapo kambini kwa sasa kwenye timu ya taifa ya Tanzania kwa ajili ya mchezo wa kufuzu kombe la dunia kuja kuhudhuria katika kilele cha wiki ya mwananchi. Kwa hiyo wasiwasi na kile ambacho kilikuwa kinatajwa, uongozi umekuja na tamko, na kama ambavyo tunafahamu au kama ilivyo timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars iliingia kambini, ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 8, na walikuwa wameenda kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo wao dhidi ya DR Congo, mchezo utakaopigwa siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 9 kule kule nchini Congo. Na wachezaji wachache au baadhi ambao walikuwapo kwenye kikosi hicho cha timu ya taifa waliitwa ni pamoja na mchezaji Faisal Salum Abdallah, Feitoto, pia aliitwa Dickson Job, pia Zawadi Mauya, Gift Mauya pamoja na Ramadhan Kabwile. Hao ni wachezaji ambao waliitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kwa ajili ya kuweza kuisaidia timu hiyo kufuzu katika mashindano hayo ya kombe la dunia. Sasa kauli kupitia kwa mkurugenzi bwana wa mashindano wa klabu ya soka ya Yanga Bwana Thabiti Kandoro amesema kuwa tayari wameshawasiliana na uongozi wa timu kwa ajili ya kuweza kuwaomba wachezaji kwa ajili ya kuweza kuomba wachezaji wetu wote katika mchezo wa kilele cha siku ya mwananchi dhidi ya Zanaco Football Club, na tayari ombi letu limekwisha kuweza kukubaliwa. Tayari ombi limeshakwisha kuweza kukubaliwa. Hivyo mashabiki wa Yanga wasiwe na wasiwasi juu ya kuwakosa wachezaji hao, na kilichobaki kwa sasa mashabiki wanatakiwa wafike kwa wingi, kwani hakutakuwa na mambo mengi kwani kutakuwa na mambo mengi mazuri kwa ajili yao. Ndivyo ambavyo amenukuliwa, na mimi nimeisha hapo kwenye kuweza kumnukuu Bwana Thabit Kandoro. Huyo ni mkurugenzi wa mashindano ndani ya klabu ya soka ya wananchi, zungumzia Young Africans kuelekea kwenye kile ambacho kinaenda kuweza kufanyika kwa siku hii ya leo.
Nafikiri wengi watakuwa wanasubiria mchezo wenyewe kuweza kuona, ndio kitu ambacho watu wanataka kuweza kukishuhudia, wachezaji hasa wapya. Yaani utamu au uzuri wa sherehe hizi ndio uko hapo kwamba je, wale waliosajiliwa, wale walioletwa, yaliyomo yamo, ndio kitu ambacho kinaangaliwa hapa. Sasa kama hayamo, inabidi wasubirie tena au inabidi wapambane nao hivyo hivyo kwenye msimu mpya, kwenye msimu husika. Mbali na mchezo au mbali na chakula chenyewe cha wiki ya mwananchi, pia wananchi wameahidi kwamba kutakuwa kuna surprise. Sasa hiyo surprise pia watu wanaisubiria kuweza kuona ni surprise gani, kwa sababu yapo mengi sana ambayo yanazungumzwa, yapo mengi sana ambayo yanaendelea, yanatajwa, na masuala ya surprise yamekuwa yanazungumzwa sana kwamba kuna surprise, kuna surprise, kuna surprise, kuna surprise. Sasa watu wengi wanasubiria pia kuweza kuiona hiyo surprise ni surprise ya nini? Je, kuna mchezaji ambaye walimsajili alafu akawa amemficha, au kuna usajili mkubwa ambao waliukamilisha alafu akasubiria au akawa anasubiri siku ya mwananchi ifike ili sherehe inoge zaidi? Vyote vinawezekana bwana, chini ya jua hakuna linaloshindikana. Kwa hiyo huenda pia kuna kitu cha namna hiyo, kwa sababu wamezungumzia sana au wametamba sana kwamba kutakuwa kuna surprise kwenye wiki ya mwananchi, jambo litafanyika, jambo kubwa itasimamisha nchi. Hizo ni kauli tu ambazo zimekuwa zikizungumzwa na baadhi ya viongozi na baadhi ya mashabiki pia wa klabu ya soka ya Yanga. Yetu macho na masikio kuweza kuona ni kitu gani, ni surprise gani hiyo ambayo inakuja. Na surprise siku zote huwa hawasemi, maanake ni kwamba kitu cha surprise ni kitu ambacho kinatokea saa hiyo hapo hapo eneo la tukio. Ulikuwa utarajii kuona kitu fulani, hafla unatarajia hiki hapa umekiona. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya kuku surprise. Wacha nitoe big up chache sana kwa baadhi ya watu ambao wanatufuatilia. Big up kwa Ismail Doto, bwana Ismail Doto. Haya bwana Ismail, asante sana. Maneno yangu anasema haya, asante sana. Kibaha Benjamin, big up sana kwako, asante kuendelea kuweza kutufuatilia bwana Kibaha Benjamin, bila shaka utakuwa upo Kibaha, mkoa wa Pwani. Babu Jinga, haya Babu Jinga, big up sana kwako, asante kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako na mimi nitayapitia. Hiyo ndio kazi yangu na kuweza kuyafanyia kazi au kuweza kufanyia kazi kile ambacho utakuwa umeweza kuweza kuniandikia. Jiunge kwa kusubscribe ili kuweza kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo.